Mnamo tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka huu wa 2021 majira ya saa 4:30 usiku ulifanyika upekuzi kwenye nyumba ya Bundala Sambai, mkazi wa Malampaka, na katika upekuzi huo yalipatikana mafuta aina ya dizeli yapatayo lita 4135. Mafuta hayo yalikadiriwa kuwa na thamani ya shilingi 10,668,300, ambayo alikuwa ameyahifadhi kwenye mapipa 10 yenye ujazo wa lita 200 kila pipa, dumu moja lenye ujazo wa lita 50, madumu 25 yenye ujazo wa lita 20 kila dumu na madumu 25 yenye ujazo wa lita 25. Pia madumu 32 yenye ujazo wa lita 30 kila moja. Aidha, ulipatikana pia mpira unaotumika kwa ajili ya kunyonyea mafuta kutoka kwenye mitambo au kwenye makontena yote yanayohifadhi mafuta hayo. Kadhalika, kwenye nyumba hiyo katika upekuzi huo ilipatikana mifuko 28 ya simenti aina ya Simba ambayo inakadiriwa kuwa na thamani ya shilingi 616,000. Pia zilikamatwa pikipiki tatu ambazo zote zilikuwa zikitumika kusomba mizigo hiyo na kuileta kwenye ile nyumba kutoka kwenye maeneo ambayo inaibiwa. Uchunguzi wa awali umebaini kwamba wako watu ambao sio waadilifu kutoka kwenye kampuni ambako mradi ule unaendelea, kwa maana ya kambi ile inaendelea kujengwa. Hawa ndio wameshirikiana na wananchi ambao sio waadilifu katika kuhakikisha kwamba wanajipatia mali inayotoka kwenye kampuni ile kwa njia zisizo halali. Niwaonye wote wanaofikiria kuendelea kufanya haya yaliyofanyika, hawatabaki salama. Lazima Watanzania tufike mahali tuwe na uchungu. Mradi ule ni kwa ajili ya taifa, mradi ule ni kwa ajili ya maendeleo yetu sisi, lakini pia ni kwa ajili ya maendeleo ya vizazi vijavyo. Tunapouhujumu sisi leo, tujue tunawaumiza pia watoto wetu na wajukuu zetu watakaokuja baadaye, ambao wangetakiwa kunufaika na mradi. Yeyote atakayedhani anaweza kuendelea kufanya vile hatabaki salama. Huyu Bwana Bundala alitoroka, lakini kama atanisikia ajisalimishe, asisubiri tumkamate, kwa sababu hakuna namna. Kuendelea kukaa mbali nasi ni kuendelea kuchelewa watu, ni kuendelea kuchelewesha haki yake ya kufikishwa mahakamani na hatimaye akatiwa hatiani na akatumikia kifungo mapema akawahi kurudi. Ni bora akajisalimisha.
Karibu NHIF, kituo cha huduma kwa wateja. Naitwa Faraja, naongea na nani?
Unaongea na Bwana Masumbuko.
Karibu, naomba nikuhudumie.
Niko hapa hospitalini, nimeambiwa siwezi kupata huduma, kadi yangu ina matatizo.
Usiwe na wasiwasi, tafadhali naomba nitajie namba ya kadi yako.
Mwanachama wa NHIF, kituo cha huduma kwa wateja kinatoa huduma kwa masaa 24 ndani ya siku 7 za wiki kwa changamoto zinazohusiana na kadi ya NHIF, huduma za matibabu, dawa au kwa maswali yoyote yanayohusiana na huduma zetu. Usisite kutupigia kwa namba 0800110063 bure.
Aha, kumbe hapo sasa nimeelewa.
Karibu, ulikuwa na tatizo lingine nikuhudumie?
Hapana, sina tatizo lingine. Asante kwa kunihudumia.
Asante kwa kutupigia kituo cha huduma kwa wateja, naomba nikutakie siku njema.
Asante kwako pia.
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.